Anayeweza. Mungu wa Danieli ndiye Mungu wako. Mungu wa Danieli ndiye Mungu wetu, na ndiyo maana hata leo tunamuita Mungu kwa sababu ni Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli hakuogopa. Ilipofika zamu wakasema, basi kwa kuwa hakuna namna, ni sheria, mkamateni Danieli aende akawekwe ndani ya tundu la simba. Lengo lilikuwa ni Danieli afe, wala lengo halikuwa kwamba aende kule ili aokolewe. Hapana, lengo lilikuwa ni Danieli afe. Kwa sababu gani? Anaonekana ni kijana ambaye anajivunia Mungu aliye naye. Sasa kama na Mungu, tutaona huyo Mungu ataishia wapi? Nakwambia Mungu wa AHAVA wanamtaja, wanamsema wakiamini kwamba ipo siku AHAVA itaanguka, lakini AHAVA haitaanguka kwa sababu Mungu wetu anaishi milele. Mungu wetu anaweza kufanya mambo makubwa na magumu yale tusiyoyajua. Haleluya, haleluya. Wapo watu wanasubiri, wameshapanga mipango, wanangoja kwamba mwaka huu lazima AHAVA ianguke. Haitaanguka kwa sababu hatumtegemei mwanadamu, tunamtegemea Mungu mwenye mamlaka, tunamtegemea Mungu mwenye nguvu, tunamtegemea Mungu anayeweza. Anayesubiri atabaki kusubiri, na ukimsikia yupo mpelekee na kiti asichoke kusimama, si ndio? Kama yuko huko anasema kwamba nimesubiri kuona AHAVA inaanguka, mpelekee kiti akae, akuje na nne, maana muda ni mrefu, haitaanguka kwa sababu Yesu hajawahi kuanguka. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekungoja uanguke, anayekungoja ufeli, anayekungoja uharibikiwe, atasubiri sana. Atasubiri sana kwa sababu Mungu uliye naye ni Mungu anayeweza kukusaidia. Ni Mungu anayeweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakasubiri kuona anguko la Danieli. Danieli hakujitetea. Unajua, ukiwa na uhakika na Mungu unayemwabudu, haui mtu wa kujitetea tetea, sio mtu wa kujielezea, sio mtu wa kuomba msaada, sio Mungu wa kutaka watu wakuhurumie. Huruma tunayoitaka inatoka kwa Mungu peke yake, sio huruma ya mwanadamu, sio huruma ya mtu, ni ya Mungu peke yake. Hakuhangaika kuwaeleza kwamba jamani, lakini mimi ningefanyaje? Mimi ninamwabudu Mungu wangu, wala yeye sio mbaya. Hakusema, alinyamaza kimya. Alimngoja Bwana wa majeshi atokee kujitetea mwenyewe. Mungu wetu hasaidiwi, Mungu wetu hasaidiwi, yeye anajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu usiwe mtu wa kujieleza eleza sana, usiwe mtu wa kuombaomba misaada sana. Hebu mwache Mungu akufanyie. Ukimwamini anafanya, kama Danieli alivyomwamini akafanya. Ikafika zamu Danieli akakamatwa, akatupiwa katika tundu la simba. Wakajua tumemaliza tayari, habari ya Danieli tumeifuta, haitatokea tena hapa ulimwenguni, Danieli amekwisha. Kumbe ndio wamemtengenezea mwanzo mpya Danieli. Anatoka kwa upya, anatoka kwa nguvu nyingine, anatoka kwa mamlaka nyingine, kwa uwezo mwingine. Haleluya! Wakajua tumemaliza. Japo mfalme aliumia, japo hakupenda, lakini angefanya nini? Ameshaweka saini, hakuna jinsi, hakuna namna ya kutangua. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu wa zaidi ya mipaka ya binadamu, Mungu alitokea kama Mungu akafanya zaidi ya yale waliokuwa wakiwaza wanadamu. Danieli akatupiwa katika tundu la simba. Walipotupa wakachukua na jiwe wakafunika, wakajua kwamba tayari hapa tumemaliza. Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye mamlaka, asiyesaidiwa na mtu, Mungu mwenye nguvu, anayejitosheleza, yeye ni yote katika yote, akatokea katika tundu la simba, akawaziba simba makano wasimle Danieli. Walipomwona Danieli, walimuona kama simba mwenzao. Wakasema leo tumetembelewa na simba mgeni, amekuja kutuona. Wakamfurahia, wakakaa kwa amani na utulivu. Jamani, Mungu wetu anaweza. Hebu mwambie jirani yako, Mungu wetu anaweza.
Mwambie Mungu wetu anaweza. Sio mambo ya kawaida. Usione hivi kwa fikiri ni story. Hapana, ni habari kamili kwamba Mungu alitokea akafanya. Simba wakaona simba mpya amekuja. Amekuja kutuona, wakatulia, wakafurahi, wakashangilia. Danieli akakaa kwa amani katikati ya simba wenye njaa kali. Hakuna aliyemuona kama chakula. Hapana, wote walimuona ni simba kama simba. Kwa sababu aliye naye ndani yake ni simba wa Yuda, ni simba wa kabila la Yuda, ni simba mwenye mamlaka. Ndiyo maana na wao wakamuona ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona unapita katika magumu, hebu pita na simba wa Yuda, pita na Yesu Kristo mwenye nguvu, pita na Yesu Kristo mwenye mamlaka, pita naye, usimwache. Usimwache kwa namna yoyote. Usipomwacha Mungu atakupigania. Usipomwacha Mungu atakutetea, atatembea na wewe, ataishi na wewe, atalala na wewe, ataamka na wewe. Na wale wanaoona hasira juu yako wataaibika. Haleluya, wataaibika. Wapo watu wamenenewa maneno mabaya. Unajua maneno ni roho. Mtu anapoongea jambo ni roho, ile neno ni roho linakuwa. Ndio maana unapomtubisha mtu unaongea na yeye anaongea, alafu yule mtu dhambi zinaondoka, anakuwa salama, kwa sababu maneno ni roho. Sasa wapo waliokunenea maneno mabaya, wakasema wewe hutavuka, hautafika mbali. Wapo watu wengine hata ni wazazi, labda umemkwaza, umemtendea isivyo, akakwambia wewe hutafika mbali, wewe ni wa hapa hapa. Kataa katika jina la Yesu, sema mimi nitafika mbali, kwa kuwa Yesu niliye naye yeye ni wa mbali. Haleluya. Usikubali kunenewa mabaya ukanyamaza. Maneno yanavunjwa kwa maneno. Haleluya. Maneno yanavunjwa kwa maneno. Mtu anaponena baya usinyamaze, nena zuri ufute lile baya. Danieli akakaa kwenye tundu la simba. Mfalme anatetemeka, amechanganyikiwa, itakuwaje sasa? Hivi Danieli akifa nitapata wapi mtu mwingine kama huyu mwenye roho bora ya Mungu? Nitampata wapi? Mungu hakumwacha Danieli aibike. Ilipofika siku nyingine asubuhi, mfalme aliwahi mapema, hakusubiri kuambiwa, hakusubiri kuhadithiwa, alikwenda yeye mwenyewe aone hivi huyu Mungu aliyeomba na Danieli kweli anaweza akajibu. Akaenda akafika pale, akalia kwa huzuni. Biblia inasema akalia kwa huzuni, akamuita, e Danieli, e Danieli, Mungu ni unayemwamini ameweza kukuokoa? Swali. Lakini anayemuuliza yuko ndani ya tundu la simba wenye njaa kali. Tena tundu lenyewe limefunikizwa, limefunikwa. Anaita kwa imani, aamini kwamba hivi kweli huyu mtu yupo. Ahimidiwe Mungu wa mbinguni, ahimidiwe Mungu wa mbinguni ambaye hakumwacha Danieli akaaibika. Danieli akaitika kwa ujasiri, akaitika kwa nguvu, akasema, ee mfalme uishi milele, Mungu niliyemwomba ameweza kuniokoa, niko hai, ninaishi, ninamfurahia Mungu, ninamshangilia Mungu, na wokovu wake upo unadumu milele. Haleluya, haleluya. Ndani ya tundu lililofunikwa kwa jiwe na jiwe likapigwa na mihuri, lakini bado Mungu anamfuatilia mtu wake. Ukiwa na Mungu, hata kama utatembea gizani, hebu amini kwamba yupo Yesu pamoja na wewe katika giza. Kwa kuwa yeye ni nuru, atageuza giza kuwa nuru. Ukiwa na Mungu, hata kama watu wote watakukataa, hebu amini kwamba Yesu anakupenda. Hebu amini kwamba Yesu anakupenda. Hata kama watu wote watakudharau, wewe usijidharau, halafu uamini kwamba Yesu hakudharau. Huo ndio ushindi. Sasa kuna mwingine anadharauliwa, halafu yeye mwenyewe anajidharau, halafu haamini kama kuna Mungu ndani yake. Ukifanya hivyo umefeli. Danieli hakuachia.
Hakuachia imani yake, alimwamini Mungu kwamba huyu Mungu ambaye nimemwomba akanijibu katika mengine, hata katika hili anaweza akajibu. Na kweli Mungu alitokea akajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kujibiwa Danieli, mfalme akamfurahia Mungu. Akasema sasa kwamba kabla sijawashughulikia watu wengine, nahitaji kuwashughulikia wale waliosuka mipango. Huu ni mwaka wa watu ambao wanasuka mipango kuikwamisha AHAVA, wanashughulikiwa na Mungu, wanashughulikiwa na Mungu. Kama wapo wanakaa vikao, wanapanga mipango ili wewe usifanikiwe, Mungu anawashughulikia. Anayeamini peke yake piga makofi kwa Yesu. Anayeamini peke yake piga makofi kwa Yesu. Ni zamu ya Mungu kuwashughulikia wanaotaka kuharibu hatima yako. Wanaotaka kuharibu hatima yako, Mungu anawashughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawashughulikia wale watu. Akasema wakamatwe wao, wakamatwe na wake zao na watoto wao wote, watupwe katika tundu lile lile ambalo walikuwa wamemwandalia Danieli. Wakakamatwa na familia zao na watoto wao na wake wao wote kwa pamoja, wakatupwa katika tundu la simba. Wale simba walipowaona hawakusubiri watue chini, waliwadaka juu juu, waliwadaka juu juu. Adui yako atadakwa juu juu, na shetani atadakwa juu juu na Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu ni mwenye nguvu, kwa kuwa Yesu ni mwenye mamlaka, kwa kuwa Yesu anatenda, atawadaka juu juu. Hawakufika chini, hawakufika chini, hawakuona hata mazingira ya ile tundu. Yaani kabla hawajafika wameshafika vinywani mwa simba, wameshavunjwa vunjwa mifupa yao. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu na huyu ndiye tunayemhitaji atusaidie katika maisha yetu. Unapotembea amini kwamba Mungu anayekusaidia ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu wa Danieli aliyetenda pamoja na Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Danieli alikuwa kijana. Kijana, sio baba, kijana, vijana, Bwana asifiwe.